Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesimama hapa amesema wilaya hii leo katika kipindi hiki mpaka kufika leo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2019, wilaya yetu, rais wetu huyu Dr. John Pombe Magufuli ametuletea fedha bilioni 38, haijawahi kutokea. Bilioni 38 haijawahi kutokea. Mkurugenzi yuko hapa na mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Amekuwa mwenyekiti kwenye halmashauri kwa muda mrefu, anajua serikali ilikuwa inaleta fedha kiasi gani kwa mwaka mzima, kwa miaka labda minne hii ilikuwa haiwezi kuzidi bilioni 5. Leo tuko kwenye bilioni 38, sio kitu cha kawaida. Mimi nimepita wilaya zote nchini, nimekwenda wilaya zote nchini kwa kufuatilia kilichoingia, kinachotumika na huko alikotumia kwenda kuchungulia kila wilaya Tanzania. Kazi kubwa imefanya, kazi kubwa ameifanya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Sasa haya anayosema bilioni 38 ni yale tu yanayokwenda kwa wananchi. Kuna yale mambo makubwa yanayowaunganisha Watanzania wote kwa pamoja. Tuna mradi wa kufua umeme unaojengwa bwawa pale Rufiji, unaitwa Singida Gorge, hapa Kibiti kwa ndani huko Mtoni. Pale zinatumika trilioni 6 na bilioni 500. Mradi unaendelea kujengwa. Mheshimiwa Rais anaendelea kutekeleza mpango, yaani ujenzi wa barabara za pale Ubungo. Wote mnajua Ubungo ni mahali ambako watu wanakaa foleni masaa mpaka matatu. Umesimama tu unasubiri huko magari kidogo kidogo yapite mpaka upite masaa sio chini ya matatu. Leo anarahisisha ile ya kupita tu shwa. Tunajenga barabara za kuingiliana za juu kwa juu pale zenye thamani ya shilingi bilioni 247. Barabara inaendelea kujengwa.